Ile nyumba. Nimepambana sana lakini sisikilizwi kwa sababu yule ni askari anaitwa Joseph Mapunda. Kila sehemu nikienda sisikilizwi. Nikakimbilia kwa diwani wa viti maalum anaitwa Dainesi, akafuatilia, lakini bado nikakimbilia kwamba kwa Chama cha Mapinduzi, nikaenda kumuona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Changarawe, nikapeleka hati zangu zote, wakajiridhisha, nikajua kule ndio nitapata nafasi na haki yangu, kwa sababu kote nimekwenda sisikilizwi kwa sababu yeye ni polisi. Naomba msaada wako mheshimiwa.
Wilaya gani?
Ni hapa nani Mufindi. Nipo kata ya Changarawe.
Mufindi. Afisa ardhi yuko wapi?
Nilikwenda kwa mwenyekiti wa CCM kata ya Changarawe.
Afisa ardhi. Wewe ndio afisa ardhi? Sogea huko mzee. Nyaraka zako nazo mama?
Ninazo, tumetoa photocopy ya hati.
Haya, afisa ardhi chukua hizo nyaraka zisome hapo alafu tuambie kama na haki mkasimamie.
Nimekuelewa mheshimiwa.
Unaangalia hapo hapo, hakuna kusafiri. Mambo ya njoo kesho, njoo kesho kutwa hayapo hapo.
385.
Hii ndio hati ya kununua.
Ya kuuziwa.
Uliuziwa.
Nimetoa photocopy.
Imepimwa.
Hatujapewa bado nani kule. Nani Changarawe, mtaala ya usalama. Tumepewa nani taarifa kwamba
Mnaonyosha mikono, mna majibu ya mama? Mnamfahamu Mapunda? Eh? Eh? Mna kero. Kwa hiyo mkitoa za kwenu mnataka majibu. Basi subiri na majibu ya mwenzenu apate.
Na mwenyekiti alisema.
Mwenyekiti alifuatilia akaridhika, akasema leo liji akatokea mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Changarawe.
Kumbe na huku mna magorofa. Eh? Mna plaza. Eh? Hamna baya watu ambao.
Mheshimiwa Mwenezi, nimepitia nyaraka yake, ana hati ya mauziano, sio hati ya kiwanja. Na eneo hili halijapimwa. Kwa kuwa hajaja ofisini kwetu, tungeomba angekuja ili tukakague eneo hilo.
Ameshafika sasa, nimemleta mimi huyu hapa.
Tumempokea.
Tukitoka hapa tunaenda wapi Mheshimiwa Mwenyekiti? Ifunda ni wilaya moja na hii. Sasa wewe unaondoka leo mama sasa hivi. Unaenda ofisini, unachukua watu wako mnaenda kwenye eneo lake. Nikimaliza mkutano Iringa jioni nipate taarifa ya kwamba amepata eneo lake, Mapunda hamsumbui.
Sawa mheshimiwa.
Haya, kuna mama mwingine. Tunaanza na kina mama kwa sababu akina baba wengi mnawakimbia akina mama. Utakuja tu mama.
Asante mheshimiwa Makonda.
Wakina mama wanapitia mambo magumu mno. Angalau tuhangaike na kina mama zaidi, si ndio? Haya, karibu mama.
Asante Mheshimiwa Makonda, pole na kazi. Mimi kwa jina naitwa Asteria Komanya, nilikuwa mfanyabiashara Njombe mjini. Nilikopa benki milioni 70, nikaibiwa na wafanyakazi wangu mwaka 2018. Hiyo kesi ikaenda mahakamani, nikashinda kesi, wakakiri kwamba wamefanya hilo tukio, wakahukumiwa miaka 3, wakitoka wanilipe pesa zangu. Lakini mpaka leo ninavyokuambia sijaweza kupewa pesa zangu, na wenyewe wamefungua biashara kama za kwangu. Kila ninapoenda mimi sisikilizi kwa umakini, na hivi benki wanadai nyumba yangu inapigwa mnada, nashindwa hata niendelee kusema nini babangu. Na jana nimesikia kwamba ungekuja Njombe, nilienda Njombe, niliondoka hapa saa 9 usiku, nikapewa taarifa utaanzia Mafinga, nimerudi hapa ilikuwa minamo ya saa 5 usiku, na leo nimefika hapa kwako. Nashukuru kwa kusikia.
Inabidi nibadilishe namna ya kuomba. Nimegundua juzi na jana inabidi nibadilishe style ya kuomba. Ile nilikuwa naitumia zamani, au vinginevyo niombe watumishi wa Mungu wengi wa nchi hii Hebu tuingie kwenye maombi kwa ajili ya haki za watu kwa taifa letu.
Amina.
Yaani tuombee haki tu, tuombee watu wawe na hofu ya kutenda haki.
Haki.
Na kila mtu aliyeinuliwa kwenye nafasi, Mungu akampe roho ya kutenda haki. Sasa watu kwanza wanafungwa alafu akitoka wakulipe.
Na alivyoweka
Kwa nini ngoja, kwa nini wasilipe? Yaani kawa ni adhabu ya kulipa deni na kifungo. Sababu miaka 3 hujalipwa. Wa viwanda. Simu za watu hizi bwana. Halo?
Salama. Habari za leo mkuu.
Uko wapi? Mbona upo jimboni?
Nina kazi maalum, tuna mkutano wa waziri wa biashara Afrika Mashariki, naenda Arusha.
Mwenyekiti wako wa wilaya anajua?
Nilimwomba ruhusa jana kwamba nina kazi maalum.
Kaisha kuwasha hapa. Hana taarifa na wewe na alikutaarifu uje hapa hujaja.
Niliongea naye na hata asubuhi wakati naondoka kwa safarini nilimwambia mheshimiwa mneki wetu.
Haya. Sasa swali langu ni moja tu. Wewe naibu waziri wa viwanda na biashara, unafahamu kama kuna wananchi wa wilayani kwako wana mgogoro na wanadai pesa ya kile kiwanda cha karatasi?
Ndi Ndio kiwanda cha karatasi cha Mgololo. Ndio najua ni madai ya muda mrefu wakati wa ubinafsishaji. Yes.
Haya, haki zao ziko wapi?
Mheshimiwa Mwenezi, changamoto ya huo mgogoro nadhani ilikuwa mahakamani, kwa hiyo bado kuna rulings ambazo zilikuwa hazijafika mwisho kwa wale ambao walikuwa na madai ya ziada.
Nyinyi iko chini ya wizara yako au iko chini ya nani?
Of course sasa wakati ule kiwanda kilikuwa chini ya wizara, lakini baada ya kubinafsisha ni viwanda vya private sector, lakini ilikuwa chini ya wizara yetu.
Sasa mimi ningelikuwa ndio wewe, huo mgogoro ungeshaisha.
Nasikia maelekezo yako mwenezi wetu tafadhali.
Mimi ningekuwa ndio wewe, huo mgogoro ungeshaisha.
Ndiyo mheshimiwa.
Kwa sababu hatua ya kwanza ni kuverify kweli wana haki. Hatua ya pili ni kuwatafuta wanaoshtakiwa, kwa sababu wanaoshtakiwa ni serikali.
Sawa sawa.
Sasa hebu angalia huu mfano.
Ni sahihi.
Wananchi ikata gani hiyo?
Mgololo.
Yaani wananchi wa Magungu wanashtaki mbunge wa wilayani mwao. Si kama umeelewa lugha.
Nimekuelewa kabisa.
Kwa sababu wewe ni serikali na wao ni wananchi wako, manake wanakushitaki wewe.
Ndio.
Alafu na wewe mmeenda kwa mtu wa tatu anakaa Morogoro kule, anaitwa mahakama. Kwa mnaamka asubuhi mnaenda Morogoro, njiani kote hamuongei.
Ndio. Ndio.
Alafu mnarudi jioni tena nyumbani, mnakaa mtaa mmoja, kijiji kimoja.
Ndio.
Wewe unawatafuta watu wa serikali, mna verify yale madeni, na kama yale madeni wamezidisha, mnawapa elimu, mnatoa kesi mahakamani, mnalipana.
Ndio. Walishalipwa mheshimiwa mwenezi, lakini nadhani hawa ambao wanadai ni wale wengine labda hawakuridhika na wengine labda wanadai nje ya yale halisia. Sasa kwa sababu ilikuwa ni muktadha kwamba sio kweli, kwa ndio maana ikaenda mahakamani. Sasa tusingeweza kuingilia mtu ambaye ndio.
Kwa hiyo kuingilia mahakama wapi bana? Hiyo lugha mimi sipendi bana. Wewe mzee, unarudi lini huku?
Ndio, ndio. Ndio. Nikimaliza tu kimnani wiki ijayo nadhani nitakuwa huko mheshimiwa mwenezi.
Au wiki ijayo na siku lini?
Jumanne.
Kwa Jumatano wewe, kamati ya siasa ya wilaya na wananchi wote wenye mgogoro 700, kaeni kikao, tafuteni mwafaka.
Ndio. Sawa, sawa. Nimekusikiliza mheshimiwa.
Haipendezi kila mara wananchi wanajitokeza kwenye mikutano, tena wengine wazee.
Nimechukua maelekezo yako mwenezi wetu.
Haya mzee. Sasa mama, kesi yako umesema hukumu nayo
Hukumu nayo mheshimiwa toka 2018.
kwa tangu 2018 hujalipwa.
Ndiyo.
Siku kile kipengele unasema ukazia hukumu.
Nikienda na wakuta waheshimiwa mahakimu wananiambia mimi nipeleleze kama wale watu wana vitu ambavyo vinaweza vikakizi hiyo pesa ambayo nawadai. Lakini wale watu toka wamefunga hizo biashara, wanajenga, wana maduka kama waliokuwa nayo mimi, wana magari. Mimi mheshimiwa siwezi kuambia naumia. Naumia. Na nilikaa na mkuu wa wilaya wa Njombe nilimweleza, nilikaa na mkuu wa mkoa nilimweleza, lakini sijaweza kufafanuliwa kitu changu. Mimi ni mpambanaji sana Mheshimiwa Makonda, lakini sasa hizi napitia wakati mgumu sana. Mgumu sana. Na wengine wakaiba tena awamu ya pili ambapo waliona wale wenzao wameendelea na maendeleo yao, nao tena wakaja wakanibia milioni 21. Nikaenda nikashtaki polisi. Mpaka leo ninavyokuambia sijaweza kupewa haki yangu, na wale watu waliachiwa wakaendelea na kazi zao, huku wale ambao nimewashtaki wameandika kweli tulikabidhiwa hizo pesa na hawakufanywa kitu chochote, na mimi nikaendelea kumlilia Mungu wangu mpaka siku ya leo.
Haya bwana. Sio tunafanyaje? Hivyo ushawahi kuvaa hivyo? Yaani mimi kuna wakati mwingine natamani Mungu bana. Ah, watu sijui. OCD wa hapa yuko wapi? Njoo.
Hapa ni Njombe.
Ile nchi ya Njombe.
Ndiyo, mimi nimezunguka na kufuatilia mikutano yako yote mpaka leo hii Mungu katoa kibali.
Ah, basi wewe twende Iringa.
Ndiyo.
Alafu kesho kwa sababu tunaenda Njombe twende wote.
Asante mkuu, asante sana.
Alafu tutafute majibu. Mungu atatupa hekima tu ya namna ya kutoka.
Amina babangu. Mungu akupe umri wa miaka mingi.
Ya mambo mengine yani watu tunashindwa kuelewa. Sasa huku kuna mahakama, huku kuna polisi. Alafu vyombo vyote ni vya kutoa haki. Alafu wanalia watu hakuna nini. Sasa waguse uone. Wewe wataje uone watakaporudi moto. Nagusa muhimili mwingine. Wananchi ndio hawa sasa wa Tanzania na wanawalilia kwamba hawapati haki zao wakija kwenu. Ah, mengine bana. Kama inawezekana, mimi natamani hili taifa. Kama inawezekana tungetafuta maombi maalum. Yaani mtu yoyote anayekula haki ya mtu hata azame tu sijui au uzao wa familia yake ule uwe. Sasa unajisikia raha gani? Umesoma kwa kodi za Watanzania. Na kuna watu wengi wamesoma hawajapata kazi. Mungu akupa upendeleo, umepata hiyo kazi wewe. Kaa basi kwenye hicho kiti kwa ajili ya kutoa haki. Sasa hapa kutwa wanafuatilia ziara za Makonda, amesema nini leo? Tutamwomba Mungu kuna siku atawanyoosha tu. Sasa nafikiri hapa hata Mama Samia anahusika. Maskini ya Mungu, mama watu wajui, anajua watu wanafanya kazi. Hivyo unajisikiaje mtu aliyekuibia umempeleka polisi na mekili, alafu yuko mtaani anakula maisha, alafu wewe nyumba yako inauzwa, au mtu amefungwa alafu naambiwa katafute kama ana mali ulete? Kwani utaratibu ndio huo? Aha. Unajua mwanzoni kwa muomba Mungu, Mungu nilinde, niepushe na ajali na nini. Sasa hivi inabidi niombe Mungu ashughulike na hao watu. Au unasemaje mwenyekiti? Ya wanatuchosha bana, wanatuharibia nchi yetu bana. Watu wakuta ni wanakaa kama hapo utafikiri watu wanalala, kumbe mioyoni kila mtu ana jambo lake linamuuma tu. Kuna vimungu utu huko. Ai. Bibi na wewe kuna jambo na wewe tena. Mtoto kafanyaje?
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kitaendelea mama. Mtoto kafanyaje?
Mtoto huyu alizaliwa mgongo wazi hapo mwaka jana mwezi wa 4, ni mgongo wazi.
Shida ni nini? Unataka nini?
Shida hapa mgongo wazi, namshukuru Mungu tulifanikiwa kwenda Dodoma na changizo saizi nani havijakaa sawa, viungo.
Mama, unataka nini? Unajua nini? Sasa viungo vinakaaje sawa?
Alifanyiwa operation kule Dodoma, lakini shingo bado inakuwa kama Kichanga, lakini ana miezi 9.
Changizo sasa la nini?
Hela, msaada wa hela ili nimpeleke matibabu.
Nani anaamini kama huyo mtoto anatakiwa matibabu?
Abe, barua hii imetoka kwa mkuu wa wilaya.
Haya, unaanza hapo kwa mkuu wa wilaya wa wapi?
Ndio. Wa hapa Mafinga.
Yuko wapi? Ndio huyo.
Ni sijui ndio yupo.
Hebu mkuu wa wilaya tusomee hiyo barua.
Kwa yeyote aliye hiari wilaya ya Mufindi, kibali cha kuchangisha fedha kwa ajili ya matibabu
Hapo hapo kuna shilingi ngapi?
100,000.
Haya, 100,000 kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa mkoa na shilingi ngapi hapo?
Zozote atakazotaka kwenda hospitali.
Haya, mkuu wa mkoa kamaliza. Mama, kibali chako kimefutwa.
Abe.
Ela, kibali chako kimefutwa. Kuna 100,000 kwa mkuu wa wilaya na inayosalia kugharamikia matibabu kwa mkuu wa mkoa.
Amina, asante, mbarikiwe.
Mungu abarikiwe pia.
Nawashukuru.
Ah, mama.
Amina.
Haya, kuna bibi yangu hapa. Wanaume. Wanaume. Sisi ndio wale wagumu, si ndio? Tuvumilie kwanza tumalize na kina mama. Mwenyekiti, niangalizie muda nisije nikachelewa.
Baba, mimi nina kilio changu.
Sawa.
Walichukua wamisheni pale Nyororo chini, hawajanilipa mpaka leo.
Sasa mama
Mwenzangu alikufa, mimi bado mjane, hawajanilipa, wanazidi kujenga tu.
wamisheni.
Be
Mama, mimi na ugomvi na watu wengi, unaongeza na wamisheni tena?
wamisheni hawa si nani, askofu wa Iringa,
Ah, mama. Ndio nimeomba watuombee sasa. Sasa
hawajanilipa, wanazidi kujenga tu, hawajanilipa, nyumba imeanguka, yaani mpaka saizi bado inadondoka, niko kwenye pagale.
Mama, unafanya maombi yangu ya magumu.
Ni miaka
Ni wapi hapa hapa?
kule Nyororo tulikotoka, nyinyi tumewafukuzia tu huku, tulisimama kule.
Ah, Nyororo kule.
Tumewafukuzia tu, tuko na watoto hapa.
Unawadai shilingi ngapi?
Nyingi, eneo nyingi sana walizochukua hawajatulipa, wanazidi kujenga tu.
Ah, nimemwona kuna baba anakola hapo. Ni mchungaji au? Hebu mpe labda na maneno ya kuongezea.
Kama alivyosema, alifanya makubaliano na mission, lakini katika kulipa wakamlipa mtu mwingine akishirikiana na serikali ya kijiji,
Tembea uone. Yaani aliyelipwa sio mwenye eneo na serikali ya kijiji kashiriki.
sio mwenye eneo, ikashiriki kumuidhinisha.
Sasa naingia kwenye mgogoro wa vijiji tena. Ni wilaya gani hiyo?
Hii Nyororo shuleni
Ni wilaya hii? Mkuu wa wilaya ameshamwona?
tumeshamuona, tumepelekea barua ya malalamiko.
Yeye mwenyewe mmemwona?
Physically hatujamuona.
Ah, okay. Mkimuona sasa hivi
Lakini taarifa tunampelekea toka tunadai, tunampelekea.
ababa, ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu.
Asante.
Na hii inaongezea tena kwenye eneo la maombi. Mwalimu Christopher Mwakasege alishawahi kufundisha somo moja muhimu sana la wasaidizi wa viongozi. Baba mtumishi wa Mungu, wasaidizi wa viongozi ni tatizo.
Ndio.
Wanaweza kuchukua taarifa wakaitupa. Wewe ukipita hivi unaamini umempa mkuu wa wilaya, umempa mkuu wa mkoa, umempa waziri.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri Sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.